Mtoto aliyefariki mwaka 2017 na kuzikwa akutwa akiwa hai, kaburi lipo tupu Geita. Mtoto mwenye umri wa miaka 11, mkazi wa kijiji cha Ngemo, kata ya Ngemo, wilaya ya Mbogwe, mkoani Geita, amezua taharuki kwa kuonekana hai tena baada ya kufariki miaka 4 iliyopita. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Kamishna msaidizi Henry Mwaibambe amesema mtoto huyo aliyejulikana kwa jina la Leonard Morisha alifariki tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2017 na kuzikwa kijijini kwao Ngemo na kushangaza watu kwa kuonekana tena katika kijiji cha Segesa wilayani Kahama Oktoba 2020, na wazazi wake wakampata na kumtambua tarehe 12 Disemba mwaka huu. Katika maelezo yake, Mwaibambe amesema mama wa mtoto huyo alifahamika kwa jina la Teresa Lusolela mwenye umri wa miaka 48 alithibitisha kuwa huyo ni mwanaye, na baada ya jeshi la polisi kufukua kaburi hakukuwa na sanduku wala vipande vya kanga ambavyo mama amedai walimzikia mwanaye miaka 4 iliyopita. Sambamba na hilo, ACP Henry Mwaibambe ameziomba hospitali kubwa kumsaidia kimatibabu mtoto huyo. Kwa sasa haongei baada ya kuonekana hai huku ulimi wake ukiwa umekatwa. Mimi ni Sanifa Khalifa wa Global TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.